Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Umoja wa Ulaya EU wajiandaa kuidhinisha vikwazo vipya dhidi ya Urusi baada ya mwezi wa mzozo na Slovakia kuhusu gesi ya Urusi. Umoja wa Ulaya unatarajia kuidhinisha awamu nyingine ya vikwazo dhidi ya Urusi kwa uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Hii imefanyika siku ya leo ya Jumatano. Makubaliano hayo yamecheleweshwa kwa mwezi mmoja na Slovakia, ambayo serikali inayoungwa mkono na Urusi haijafurahishwa na uamuzi mwingine wa EU wa kuachana kabisa na gesi ya Urusi ifikapo mwaka 2028 na inadai fidia. Kifurushi kinachofuata cha masharti 18 kitaimarisha kidogo vikwazo vilivyopo dhidi ya wanunuzi na wasafirishaji wa bidhaa za mafuta za Urusi na pia dhidi ya benki za Urusi na kampuni kutoka Uchina na Belarus ambazo zinasaidia Kremlin kupitisha vikwazo dhidi na vizuizi vya Uropa. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya ambao sasa umeamua kununua silaha za kutosha kutoka nchini Marekani kwa ajili ya kuifadhili Ukraine, sasa unahitaji kuweka vikwazo vingi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha Urusi inaadhibiwa vilivyo. Mataifa ya Umoja wa Ulaya sasa yanaona kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kuiadhibu Urusi. Na wakati huu baada ya kuona rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameendana na yale ambayo wao wanayawaza, sasa ni wazi wameamua kuhakikisha sasa wanaenda kuiadhibu Urusi. Hata hivyo, Slovakia ambayo ndio ilikuwa ikinufaika na gesi ya Urusi hata wakati wa kuwepo kwa vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Umoja wa Ulaya, sasa inalazimishwa na Umoja wa Ulaya kuachana na mpango wa gesi kutoka nchini Urusi. Kutokana na hali ilivyo, Slovakia inaeleza kwamba hakuna mpango uliowekwa na Umoja wa Ulaya kwa ajili ya mataifa ya EU kuhakikisha yanapata gesi pamoja na mafuta ya bei nafuu. Moja kati ya vikwazo ambavyo iliviweka Slovakia ni kwamba hakukuwa na mpango wowote ulioandaliwa na EU, lakini pia mataifa mengi yameyumba kiuchumi kutokana na kukosa gesi pamoja na mafuta kutoka nchini Urusi. Hili ni moja kati ya jambo ambalo Slovakia imekuwa ikieleza, huku ikitolea mifano kama vile Ujerumani ambayo imekuja kubadilisha uongozi wake na kumwondoa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz baada ya Wajerumani kutokuwa na imani naye, hasa baada ya kuyumba kwa uchumi. Ikumbuke Ujerumani ndio ilikuwa msambazaji mkuu wa nishati kutoka nchini Urusi kuelekea katika mataifa mengi kupitia bomba la mafuta pamoja na gesi la Gazprom. Lakini baada ya vita mwaka 2022, Umoja wa Ulaya ukatoa maamuzi mazito juu ya kusitisha ununuzi wa mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi. Lakini pia kukafanyika jambo baya zaidi, kuharibu mabomba hayo ya kupitisha mafuta pamoja na gesi ya Gazprom, na hii imekuja kusababisha hali ya uchumi nchini Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na maeneo mengi katika Ulaya kuyumba kiuchumi. Lakini bado wameng'ang'ania kwamba watahakikisha wanaweka vikwazo vingi zaidi dhidi ya Urusi baada ya wakati huu kuonekana kwa Marekani kuunga mkono kile ambacho Umoja wa Ulaya inahitaji. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba baada ya Umoja wa Ulaya kuishawishi Marekani kwamba wao watakuwa tayari kununua silaha kutoka nchini Marekani, ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye siku ya Jumatatu ya wiki hii ametoa tamko zito kwamba yupo tayari kuuza silaha kwa ajili ya Ukraine, na silaha hizo anadai kwamba tayari zimepelekwa nchini Ukraine na wakati huu Vladimir Putin atajuta. Hii ni kauli ambayo ilitolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani.